Shukrani sana Angela Mwande kwa kutukutanisha na familia hii ya Mama Stanley pamoja na kijana wake. Kwa mawasiliano na Mama Stanley nambari ni 0688 492 429. 0688 492 429 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana na Mama Stanley hapo mkazungumza mawili matatu. Kuna wengine mna familia ambazo pia mna mtoto kama Stanley, mnaweza kama mmepiga hatua, mnaweza mkamwambia namna gani mlivyoweza kupiga hatua, kwa sababu ni namna ya kushirikishana hapo. Ili unajua mawazo ya mtu mmoja kuna namna yanakuwa yanamuelemea, lakini tukiwa tunazungumza naye kuna namna ambavyo tunaweza tukawa tunashirikishana. Kama kuna vyama labda wamama mnaweza mkawa tayari mmeshaviunda, anaweza akashiriki na nyie, basi tuwasiliane na Mama Stanley ili kuweza kumshirikisha katika hilo. Sasa ugonjwa huu unakuwaje na kidaktari, yani kitabibu, tafsiri yake ni ipi? Tunapata nafasi hapa ya kuzungumza na Dr. Abdul Mkeyenge ambaye tulimtambulisha hapo awali. Lakini kwa kijamii sasa tunawezaje kushiriki? Mama Stanley ni mmoja, ila kwenye jamii zetu wapo kama hawa ambao wanakuwa wanaishi na watoto wenye changamoto hizi. Sisi kama jamii tunawezaje kushiriki? Tunaye hapa Hilarius Mtegeki ambaye tutazungumza naye kwa upande wa sosiolojia. Nambari yako ni 0763809770. Tuma ujumbe hapo na sisi tutausoma hapa, au unapata nafasi ya kupiga simu WhatsApp video call. 0763809770 ndio nambari yako ambayo unaweza ukashiriki na sisi hapa. Haya ndugu zangu, tumesikia simulizi hii ya Mama Stanley kwa neno moja hapo. Tunaanza na nani?
So, tuanze na mwanasosiolojia hapo Dr.
Tukija kwa dokta iwe moja kwa moja.
Ataunga.
Tunaomba uzungumze neno moja tu juu ya simulizi hii ya Mama Stanley.
Mawili. Takuwa na mawili.
Bayutawala.
Basi acha hayo mawili.
Hujafa hujaumbika.
Aha, jingine ndio imeisha.
Umesema zungumza neno moja.
Sio maneno mawili.
Hujafa hujaumbika.
Dokta, tueleze tulichokiona kwa mtoto Victoria Christopher ni nini hasa, tufafanulie.
Okay, asante ndugu mtangazaji. Kwanza nimependa, ni mada nzuri sana na mtaani kwetu huwa inatokea. Tunasema kati ya watoto 1000 wanaokuwa wanazaliwa, kuanzia mtoto mmoja mpaka wanne wanakuwa wanapata changamoto ya kupooza kwa ubongo. Kabla ya kwenda kwenye mada moja kwa moja, tunatakiwa tufahamu nini maana ya kupooza kwa ubongo, sawa? Lakini kabla tujaanza hapo tujue ubongo ni nini. Ubongo ni moja ya organ ambayo inapatikana katika mwili wa binadamu yeyote yule. Unachokiona chochote ambacho mwili wako unafanya, ubongo ndio anaratibu vile vitu. Yaani chochote kile, kukunja mkono, kuhisi, kupenda, kutamani, kukimbia. Ndio maana ukiusoma ubongo tunasema ni kwamba huwa utaona umegawanyika katika makundi makuu mangapi? Matatu au aina tatu. Kuna ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Siku hizi utandawazi, dunia ni kijiji. Hata ukigugu hapo kazi za ubongo katika hizo categories zitakuwa zinakupa ni kwamba ubongo wa mbele kazi yake, ya kati kazi yake na wa nyuma kazi yake hii hapa, sawa? Sasa kwa nini tuna hii kupooza kwa ubongo au kitaalamu tunaita ni cerebral palsy, sawa? Neno cerebral ni ubongo. Hii neno palsy ndo tunasema ni kwamba ni kupooza. Hii mara nyingi ni changamoto ambayo tunasema ni kwamba ubongo unaweza ukapata hitilafu kipindi ambacho mtoto aidha akiwa tumboni kwa mama, sawa, pale mimba inapoanza kutunga, au punde tu anapozaliwa au baada ya kuzaliwa. Ukisikiliza historia ya mama anaitwa Mama Stanley, mtoto wake anasema alizaliwa vizuri, lakini baada ya miezi 7 ndo akaja kuanza kupata changamoto, sawa.
Yes.
Sasa akiwa tumboni mtoto au mama akiwa anajiandaa kubeba ujauzito, huwaga tunashaurigi kuna kliniki tunatakiwa tuzianze, sawa. Kwa nini tunaanza kliniki? Kwa sababu ya mama akianza kliniki huwa kuna madawa tofauti tofauti, kuna kinga tofauti anapewa kwa ajili ya mwenyewe kujilinda kiafya, lakini na kile ambacho kinachoundwa kikiwa wapi? Tumboni. Kwa nini? Kwa sababu ya ubongo wenyewe kwa unaundwa mtoto unatakiwa usipate hitilafu yoyote. Kuna kasehemu kakipata hitilafu tu, yani lazima kuna sehemu itakuwa haifanyi kazi vizuri.
Nini kinasababisha hizo hitilafu?
Ndio ninaenda sasa. Kwa mfano kuna mwingine inawezekana ikawa ni sababu za vinasaba au tunasema ni genetics.
Mwingine tu ni mwenyewe tu mtoto, yani sio sababu inasababishwa na binadamu, uundwaji wake tu ni kwamba kuna baadhi ya vitu vikawa haviko sawa katika ile pati ya ubongo, basi kuna sehemu ikawa imepata hitilafu. Kwa hiyo inategemea sasa, hitilafu ikipata sehemu ambayo ni kwamba yeye kazi yake labda ni kusababisha relaxation na labda contraction ya muscles, msuli ulikuwa unasinyaa na kutanuka, sio hivi, mkono unatembea. Mtoto wetu ukimwangalia, kuna baadhi na mkono tu umekuwa uko stiff, yani misuli imekaza, na ndio maana hata wamemshauri apate viatu, sawa. Kwa hiyo sehemu ambayo itakayokuwa imeguswa imepata hitilafu, ina maana ndo sehemu ambayo itakayoathirika ili kazi yake ni nini, sawa. Kiufupi ni kwamba ukizungumzia ubongo kama ubongo, kwa mfano ukizungumzia kwenye nchi unazungumzia Ikulu, sawa. Unazungumzia Ikulu, yani Ikulu hizi sera sijui za kutengeneza mahospitali tusaidie watoto kama hao wenye shida ya ulemavu fulani, inaanzia kwenye Ikulu. Ukiitoa Ikulu pale, vitu vingine huko haifanyeje? Haviendi, haifanyi kazi. Kwa sababu kuna hii sababu za kigenetics, lakini kuna wengine tunasema ni kwamba kwa mfano akiwa anazaliwa, sawa, wengine wanakuwa wako mbali sana na mahospitali haya. Sasa changamoto inakuwa kuna mwingine anaweza akawa anapata uchungu wa kujifungua, au tarehe yake imejifungua imefika, wengine waga wanasema mimi nasikilizia kidogo mpaka uchungu ukichanganya ndo tumpeleke hospitali. Sasa yale ni makosa pia. Kwa nini makosa? Kwa sababu katika masuala ya kujifungua kwa mama, wamama wanaojifungua mara nyingi wanagawanyika katika makundi mawili. Kuna mtu anajifungua ambaye yeye ndio mara ya kwanza katika ujauzito anajifungua, ambao kitaalamu huwa tunamuita prime, sawa, gravida. Lakini kuna yule ambaye ana watoto nyuma ambaye tunamuita ni matipara, sawa. Mama ambaye ndio mara ya kwanza kujifungua, huyu huwa tuna muda maalum tunampa, uchungu ukianza tu, kwa mfano tukampa masaa labda 18 labda au 16, sawa. Tunasema ni kwamba tunamwangalia uchungu unachanganya, njia imetanuka sentimita ngapi. Yakivuka hayo masaa, tunasema ni kwamba mama huyu anatakiwa tena asiendeleze na uchungu, anatakiwa aingie kwenye chumba cha nini? Cha upasuaji. Kwa nini tunamuingiza kwenye chumba cha upasuaji? Tunamuingiza kwenye chumba cha upasuaji kwa sababu ya uchungu ukikaa kwa muda mrefu, mtoto ndani anachoka. Akichoka sasa anasuffocate, ina maana hata ubongo chakula chake ni oxygen. Kwa hiyo mtoto akichoka yule anakuwa avuti hewa vizuri. Kwa hiyo akichoka ubongo unachoka. Ukishachoka sasa unaweza ukapata hitilafu sehemu yoyote itakayopata hitilafu sasa ndio mtoto akizaliwa baadaye anakuja kupata hii tatizo la kupooza kwa ubongo, sawa. Kuna wengine hawezi kutembea, basi alivyokuwa humo tumboni, na maana kwa vile alikaa muda mrefu hewa haijafika vizuri, sawa. Kwa hiyo baadaye sasa ile sehemu iliyopigwa shoti ndio inakuja kuasili sehemu gani, labda maybe kama kuna mitambo humo mikubwa, kuna kamera ya kwangu pale ikizima, nafikiri mimi nakuwa sionekani. Na kwenye ubongo sasa kuna sehemu ambayo itakayopigwa shoti kama inaratibu mienendo au kunusa au kujongea, manake huyu mtu atakuwa hawezi kunusa au kujongea kwa sababu ile sehemu tayari imepigwa shoti. Lakini kwa mama ambao tunasema ni kwamba alishawahi kuwa na mtoto huku nyuma, kuna muda wake pia tunampa wa uchungu. Ikipita tunaambia mama, tunaomba usaini. Hata huyu kama unamsikiliza vizuri, anaambiwa wataalamu wa afya waliungana, baadaye akamwambia unatakiwa ukafanyiwe upasuaji. Ili wataalamu wa afya watu tunajua. Ukiendelezea kumwacha huyo mtoto atachoka, baadaye atakuja kupata hitilafu kwenye ubongo, itakuja kumsababishia ubongo wake ukapoza, akashindwa kufanya uratibu wa mienendo ya mwili wake, sawa. Sasa huyu ukimsikiliza vizuri, hizi stage zote alipita salama na mtoto akazaliwa vizuri kabisa. Lakini madaktari walimwambia, sio madaktari mwenyewe tu tunasema ni kwamba alisema mtoto baada ya kufika miezi 7 ndo akaanza kupata changamoto. Sasa huyu shida yake ya kupooza kwa ubongo ilisababishwa na kuna kitu tunaita neonatal jaundice, ni manjano ambayo alikuwa ameizungumzia. Manjano pia mtoto akipata alafu kama hakutibiwa kwa wakati, inapelekea anaweza akaja kupata tatizo la kupooza. Kwa nini? Kwa ubongo. Sasa inategemea interview ya kumpeleka hospitali alichukua muda gani. Ndio maana mtoto akizaliwa hata si wataalamu wa afya, yani wiki, I think wiki 6 zote anatakiwa akae kwenye mazingira ambayo muda wote ukisikia kuna mabadiliko ya kitu chochote, kapandisha joto, macho yanakuwa ya njano au anashindwa kupumua, haraka sana mpeleke hospitalini. Yaani usisubirie. Kuna wengine unaweza ukashangaa mtaani, maana kuna maraimani ambao ni madaktari kushinda wataalamu wenyewe wa afya. Anakwambia wakwangu alipata hiyo hali, lakini nilimkamulia maziwa kwenye macho, manjano yakapotea, sawa. Lakini ukimpeleka kwa wataalamu wa afya wanajua ni kwamba Ni kwamba hapa sasa huyu anatakiwa apewe matibabu haya na haya ili mradi ubongo usije ukafanyeje ukaathirika. Lakini kuna wamama wengine pia wanapataga changamoto ya magonjwa ya pressure. Kwa mfano huyu ukimsikiliza vile anasema kuna muda mwili ulikuwa unafanyeje unavimba. Kuna wengine wanapataga dalili za kifafa cha mimba. Mtu pia akipata kifafa cha mimba kuna muda huwa anapoteza fahamu. Kwa hiyo wewe ukipoteza fahamu na mtoto wako bado yuko tumboni, kumbuka mtoto prosesi zake zote inategemea na wewe huko. Wanaopataga kifafa cha mimba kuna muda mtu anaweza kushangaa kwamba anapoteza fahamu kabisa. Ukipoteza fahamu maana yake mawasiliano yanafanyeje? Yanapotea. Na kwa mtoto pia atafanyeje? Yatapotea. Kwa hiyo akipotea sasa, ina maana oxygen supply inaweza ikaja kwa pua pia kwa mtoto. Ndio maana wengi wenye kifafa cha mimba kuna hatua akifika unaweza kushangaa ni kwamba baadaye unaweza kushangaa mtoto amepoteza uhai akiwa tumboni, sawa? Au anaweza akatoka mtoto lakini akawa na nini? Na mapungufu. Siku hizi tuna serikali kushirikiana na Wizara ya Afya. Nafikiri ukiangalia sera, kuna hospitali nyingi sana zinaanzishwa na hasa hospitali zenyewe ziko, yani vifaa viko vya kutosha. Ukijisikia tu tarehe yako ukijua kuna kitu anaitaga EDD, ukiangalia kwenye kadi ya kliniki, sawa? Expected date of delivery. Unaambiwa tarehe yako ya makadirio ya nini? Ya kujifungua. Labda ni tarehe 25 mwezi wa 12. Ila atakwambia hii tarehe ya makadirio unaweza ukajifungua wiki mbili kabla au wiki mbili baada. Sasa wewe ile tarehe sio mpaka ifike, hata kama haikufika, mfuate daktari wako mwambie, daktari, mimi bwana naona tarehe yangu imefika au inakaribia, naomba unicheki. Daktari atakupa ushauri, sawa? Akikuona una dalili kama za uchungu atakwambia kaa hospitalini. Na siku hizi kitaalam pia kuna vifaa, nafikiri kwenye sera hizi, nafikiri serikali pamoja na Wizara ya Afya, yani hizo hospitali ambazo zinaonyeshwa vituo vya afya zina uwezo wa kufanya upasuaji na vifaa vyote vipo. Mama akija tu mjamzito, unaweza kushangaa kuna kifaa anafungwa tumboni chenye kinasoma mapigo ya moyo ya nani? Ya mtoto. Sababu mtoto pia uchungu kwa muda mrefu, mapigo ya moyo yanaweza kuwa anafanyeje? Yanashuka. Yakishuka maana yake sio dalili nzuri tunasema. Lakini siku hizi ukienda masomo kuna vifaa mama mjamzito anafungwa, inasoma mtoto wako mapigo yako ya moyo yako sawa. Yakiwa yanashuka tunasema huyu bwana itatuletea changamoto. Haraka sana atakuwa akimbizwe kwenye chumba cha upasuaji mradi mtoto atoke salama.
Dokta, asante kwa maelezo mazuri, lakini tunaomba utusaidie kuweka kitu fulani sawa. Kuna kupooza kwa ubongo na utindio wa ubongo. Hapa kuna utofauti ama ni kitu kile kile?
Maana kuna sehemu amesimulia, amesema alipofika pale shule wakamwambia hapa tunapokea wenye utindio.
Wenye utindio ni swali zuri sana, na mara nyingi wengi wetu ni kwamba hii huwa uoga tunaitemu kama ni kitu kimoja, lakini kuna utofauti. Ndio maana hata mama pale anakuambia kuna shule alimpeleka mwalimu akamwambia sisi tunahitaji wenye shida ya utindio wa ubongo. Utindio ni kama intellectual, sawa? Hii kupooza ni permanent damage ya pati ya ubongo, sawa?
Yaani kwa Kiswahili cha bibi yetu aliyeko Kituo Chembo huko Biharamulo. Aelewe.
Haya, sawa. Kupooza kwa mfano kama mtoto wetu tunavyomuona huyu ana shida ya kupooza kwa ubongo, kuna sehemu kabisa imekufa, sawa? Lakini kuna wengine wale, kwa mfano tukimwangalia hawa wenye kupooza kwa ubongo, yani sehemu kama imeathirika maana yake imeshaathirika. Nini tunataka kumsaidia? Tutafanya zile facilitation. Kwa mfano huyu anahitaji akienda shuleni kuna vifaa maalum atatumia, labda baiskeli, sawa? Au kuna wengine wanapataga changamoto ya kusikia pia, tutawekea vifaa vya nini vya kusikia, sawa? Kuna mwingine labda anashindwa kumeza au kula, sawa? Kuna wengine wanafanywaga upasuaji mdogo pia kwa ajili ya kumwezesha kula ili asipate changamoto za upumuaji. Hiyo ni kupooza kwa nini? Kwa ubongo. Lakini mtindio ni vitu ambavyo hata wale wanaofundisha mashuleni kuna vitu huwa vinarekebishika pia ukimrekebisha. Sijui umenielewa kidogo. Ila hii kwa mfano alivyo mtoto wetu ni kwamba kuna vitu viko permanent pale vibadiliki. Yaani huyu tunamfacilitate, tunamwezesha, hawezi kujiongea. Maana ni kwamba tutampa labda baiskeli. Sijui umenielewa?
Mimi nadhani Umeelewa?
Mimi nimeelewa.
Naombeni na mimi msiniache. Kama kuna mwingine atusaidie kwenda pamoja. Kwa hiyo huyu wa kupooza ubongo ni kumwezesha. Yaani kuna vitu
Ana permanent damage ya brain.
Yani kuathirika kwake ni kwa jumla maisha yake.
Yani yote yako hivyo.
Unamtengenezea mazingira wezeshi.
Iweze,
Hapo umeona amesema anahitaji viatu.
Yes,
Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo utindio ubongo unaweza
exactly.
Fanyisha mazoezi.
Unaweza
Kuna baadhi ya vitu wenyewe hata walimu wanajua, unaweza ukamwonyesha hiki na hiki baadaye vikakaa sawa.
Kikakaa sawa.
Okay.
Kwa hiyo anachohitaji Mama Stanley hapa kama alivyosema ni kuwezeshwa.
Kuwezeshwa, mazingira wezeshi.
Kumwekea mazingira wezeshi. Na mawasiliano na Mama Stanley ni 0688 492 429. 0688 492 429. Unaweza kupata nafasi ya kuwasiliana na Mama Stanley hapo. Nambari yake hiyo hapo unayoiona ni 0688 492 429. Nambari yako na wewe ya kutumia ujumbe hapa inapita hapo chini 0763 809770. Tutasoma ujumbe wako hivi punde tukimsikiliza sasa mwana sosiolojia. Umesikia kwa muda mrefu sasa darasani kwa dokta. Turudi sasa kwa upande wa social.
Tumekula dara.
Mchege, ukimsikiliza Mama Stanley ni kama swala la yani wewe kuwa na mtoto mlemavu, yani ni kama tafsiri yake jamii inasema yani kama hili bana, hili ni swala lako, yani kama unaweza mimi kunipa kazi tena nakuja labda kufanya saa moja, nikija tu na mwanangu ana hali kama ya Stanley, jamii naona mbona huyu kama kaleta nuksi hapa, msimlete tena huyu.
Huyo wako haumuiti tena,
Yani mbona kama jamii inaona swala la mtoto mwenye ulemavu ni la mama husika, tena sio la baba, la wewe mama uliyezaa huyu mtoto, hii ni biashara yako, utajua namna unavyoihudumia.
ndio wako.
Kuna kitu kinaitwa lay concept au lay beliefs. Yaani tunakuwa tuna imani na tuna mawazo ambayo yanahusiana, ambayo hayajakaa kitaaluma, yamekaa kwenye imani za zamani sana ambazo yani hazina elimu ndani yake, hazina ukombozi wowote wa kifikra, tunaziita lay beliefs. Nachotaka kusema ni nini? Watu wengi wanahusisha hali kama hizi na matatizo yani na matatizo yao. Wanahusisha hali kama hizi na umaskini, hali kama hizi na ushirikina, hali kama hizi na matatizo yao binafsi. Kwa hiyo anapomuona mtu yuko kwenye hali kama hii, cha kwanza kabisa yeye anachokiwaza ni hasi. Kwa hiyo kwenye mazingira yake ya kazi anaona kama wewe unamharibia, anaona kama wewe unaleta tatizo. Na kwenye jamii zetu kuna watu pia watoto kama hawa wanawatumia vibaya kwenye mazingira haya ya imani za kishirikina. Kwa hiyo swala la kuonekana kwamba hili ni jukumu lako, hili ni tatizo lako, inatokana kwanza na imani zetu. Lakini pia tunakwama kwenye ukombozi wa kifikra. Hatupati umeona tumetumia hapa tulikuwa na darasa moja la muhimu sana. Yaani tumekaa tumemsikiliza daktari mpaka inatokea hii hali, nini kinaendelea? Unapata picha. Hasa wewe bwana ambaye unatarajia kuoa hivi karibuni, unapata picha kwamba ni kitu gani hasa unatakiwa kuwa makini nacho. Watu wengi hatupati nafasi ya kupata darasa kama hili ili ujue hata kama mwanamke wako hana huu uelewa, wewe unamuelekeza mawili matatu, mengine anachukua kwa daktari, au kama wewe ndiye utambui mwanamke wako anakuelekeza, unachukua kwa daktari. Hatupati nafasi kama hii ya kuelewa hivi vitu kwamba unateleza sehemu gani. Lakini pia hatupati hata nafasi ya kujua watoto kama hawa, haya ni matokeo, sio kitu ambacho unakiplani wewe kwamba nahitaji mwanangu awe namna hii. Umeona? Lakini ukombozi huu wa kifikra pia unaenda mbali. Tunatakiwa kujua kwamba hawa ni binadamu wenzetu, ni kama sisi. Tofauti iko kwenye majongeo kama alivyosema, uwezo wa kutenda kwa haraka, ufanisi, tunatofautiana kwenye ufanisi, lakini sisi wote ni binadamu. Kama ambavyo mwanzo nilisema, hujafa hujaumbika. Kwa hiyo tunatofautiana kwenye kukombolewa kifikra. Jamii yote kwa ujumla ni wachache sana ambao tunaelewa kwamba hata huyu ni binadamu kama sisi na anahitaji mazingira wezeshi kama ambavyo Mesa alizungumza.
Sawa sawa, naomba nisome ujumbe. Anasema habari, na ninasikiliza na ndio nimeingia asubuhi hii, na basi kutoka Dar kuna mchango kidogo nitatoa, ila nitawashirikisha pia partners wangu wa USA, naamini atapata msaada zaidi. Asante sana kwa ujumbe wako, na bila shaka unapata nambari hapo ya kuwasiliana na huyu Mama Stanley.
Asante sana.
Huyu anasema hello weekend, nitoe pole kwa Mama Stanley, mtoto mwenye tatizo hili la kupooza kwa ubongo. Naombeni wa Tanzania tumshike mkono huyu mama. Naitwa Maunya Mkoloma wa Mtwara, kwa sasa nipo Dar es Salaam. Karibu sana Dar es Salaam.
Karibu sana da.
Wamekupokea vizuri?
Anasema Audax Marini wa Kilimahewa Big Bite Mwanza, hello weekend, nawapa pole wagonjwa wote, tuzidi kuwaombea kwa Mungu awape uponyaji na watakia asubuhi njema. Na hiki kipindi bwana, marudio yake ni saa 4 usiku. Kwa hiyo mtu wa saa 4 usiku asije wamesema asubuhi, akaangalia saa akatoka nje akatafuta jogoo. Hapana, ukiangalia saa 4 usiku wameanza kuwa wanasiasa mbona?
Akasema Hello Weekend wameanza kuwa wanasiasa.
Ukiangalia saa 4 usiku wewe unaangalia marudio.
Tena kama Messi amesema mazingira wezesha, ameonekana kabisa viti maalum wanapita. Sikiliza.
Kwa hiyo weekend kuna namna? Hapana, ukiwa unaangalia saa 4 usiku ni marudio. Huyu anasema kwa jina naitwa Mazuri pande za Katoro, naombeni kuelewa maana hapo sikuelewa kutofautisha kupoza na mtindio. Hili somo utabidi uchukue notes uandike, hapo unafanya hivi hii kupoza.
Utume handout kabisa.
Mwishoni basi baadaye kama kutakuwa na nafasi atarejea tena kufafanua. Huyu anasema utindio ubongo kwa Kiswahili tena wewe. Cerebral paralysis kwa darasa ndo Kiswahili. Haya, huyu anasema kwa ulemavu wa akili kwa Kiswahili ni kwa Kiingereza chake ndo anasema intellectual impairment. Nice. Haya, Mwalimu Heri. Asante Mwalimu Heri, lakini hukunipeleka shule. Kupooza kwa ubongo jamani inatokana na nini? Ameshatujibia hapo. Anasema samahani dokta, naomba kuuliza kuwa mimi ni mjamzito, makadirio yalikuwa jana, mpaka sasa sioni dalili yoyote zaidi ya maumivu makali mara kwa mara, vinaniuma vinaacha, naomba unieleweshe katika hilo. Haya, dokta atakuelewesha hapa. Anaitwa Eli Bakari kutoka Tanga, anasema nashukuru kwa mada nzuri ya elimu pamoja na daktari wetu hapo studio. Mimi naendelea kuwashauri watu waelewe kuwa kupooza kwa ubongo kunasababisha na kutokuwa na mawasiliano mazuri katika mwili. Haya, huyu anasema tulio wengi hatuna elimu ya afya jamani, tunahitaji kupewa elimu ya afya kwanza ili tuelewe mabadiliko hayo mapema. Anaitwa Shomari kutoka Zanzibar. Haya dokta, mjibu kwanza huyu.
Mama mjamzito.
Jana tarehe yake ilikuwa jana, leo tayari ameshaanza kupata wasiwasi. Anasema kwa hivyo anakuja anaondoka, vinauma vinaacha, anasema anaomba kueleweshwa.
Okay. Sawa. Kiufupi tu ni kwamba tunamshauri afike kwenye kituo chochote cha afya au kwenye kliniki yake, kwa sababu ya kuna kitu kinaitwa reba, sawa, ndio hiyo hali ambayo anaopata, ambao kuna forced labor lakini kuna true labor pia. Kwa hiyo anaipata hii tunaweza tukasema labda ni forced labor, yani labor pain, lakini kama ya uongo tafsiri yake, ambapo maumivu yanakuja yanapotea. Kuna ile yenyewe pia ina cardinal features zake, lakini yeye kiufupi tunamshauri afike hospitalini, akikutana na daktari atamfanyia utafiti, baadaye atamshauri aidha tunatakiwa tuendelee kwa ajili ya kusikilizia uchungu au atampa ushauri wa kufanya chochote ambacho atakachomshauri. Yes.
Haya, huyu anasema habari za asubuhi hapo studio. Mimi naitwa Aiman, nina mtoto mwenye cerebral palsy ambaye kwa sasa ana miaka 11 na nusu. Kiukweli changamoto za uleaji ni nyingi sana. Nina swali kwa daktari, hivi naweza pata elimu ya namna ya kumwezesha huyu kijana aweze angalau kuongea tu? Maana shida yake ni viungo. Kula tunamlisha, ila namshukuru Mungu kwani kwa upande wangu hili nilichukulia kama ni baraka tu.
Okay.
Kwanza tumpe pongezi. Kuchukulia kama baraka ilikuwa ni hatua ya juu zaidi ya kiungwana kiubinadamu.
Kabisa.
Hongera sana na msabai anko wetu huyo.
Anasema anatamani aongee. Anasema kuna namna yote ambayo anaweza kumfundisha akaweze kuongea tu.
Okay. Ameuliza swali zuri sana na mimi nirudie kumpa hongera, maana kwa umri uliofika mpaka leo bado anapambana naye, ni mtu ambaye jasiri naye pia anahitaji msaada. Lakini katika upande wa matibabu kwa wenye changamoto ya kupooza kwa ubongo huwa atibii daktari mmoja. Ndio maana hata mama pale ukimsikia anakwambia leo anaenda kwa huyu, kesho kwa huyu, sawa. Hii kupooza kwa ubongo itaathirika mishipa ya fahamu, ubongo wenyewe. Kuna mtu hawezi kuongea, kuna mtu pia tumezungumzia hawezi kumeza, ambaye anaweza ikafanyiwa operation. Kwa ukija kwenye matibabu kuna combination ya medical personnel wanatakiwa wakutane, sawa. Kuna madaktari wa mazoezi hapo, lazima huyu anatakiwa akutane nao. Kwa mfano ukienda hospitali ya taifa pia kuna wataalamu ambao wenyewe wanatibia watoto wenye changamoto za kutokuweza kuongea vizuri, sawa. Kwa hiyo huyu namshauri ni kwamba kama kufika hospitali ya taifa, akifika pale akijieleza, au hospitali yake anaifanyia kliniki, akiwaambia mtoto wangu ana changamoto ya kuongea, watampeleka MNH au Muhimbili. Kuna watu wako special kwa ajili ya hiyo kazi, yani wako very special. Akienda atapata huduma nzuri na Ataongea, lakini pia huwa tunasema kwenye matibabu haya matatizo inategemea na ukubwa wa hiyo sehemu ilivyoathiriwa. Kwa hiyo kama imeathiriwa kwa kiasi kichache, ina maana wale wataalamu watapambana naye na atakuja ataongea. Lakini kama hiyo sehemu ya ubongo inayokontrol masuala ya uongeaji iliathirika kwa kiasi kikubwa sana, inaweza ikategemea ni kwamba akashindwa kuongea. Lakini all in all akutane na wataalamu watamsaidia kama tulivyompa maelekezo
Sawa. Na kama akiwa baadhi ya viungo vyake vinafanya kazi anaweza akajifundisha ya alama.
ya alama. Lakini pia ni vizuri akawakuta pia wataalam. Kuna pia viungo havifanyi kazi, inategemea sasa, anaweza akakutana na wale wataalamu wa physiotherapy kwa sababu pia wanahusika. Hata mama ukimsikiliza huyu mama Stanley anakwambia kuna muda nenda kwenye mazoezi muimbe, anakutana na physiotherapist, sawa. Lakini kuna wengine unaweza kushangaa sehemu ya ubongo iliyoathirika ni ile ambayo ilikuwa inaruhusu labda misuli kusinyaa na kutanuka ili kuruhusu mijongeo. Kwa hiyo anaweza akakutana na madaktari ambao wataalam labda upasuaji na vitu vingine. Au kuna mwingine anatakiwa kukutana tu na madaktari neurosurgeon tunawaita, sawa, wale wa mishipa ya fahamu pia. Kwa hiyo asichoke, ataenda na wengine wanaenda, watoto wao wanafanikiwa. Anaweza akaanza kwenye hizi hatua, lakini kama aliathirika kwa uchache zaidi, baadaye anakuja mtoto anabadilika na mpaka unashangaa alipofikia anapata matunda mazuri imara zaidi.
Anakuwa imara zaidi.
Exactly.
Aya, nisome tena ujumbe hapa. Unajua kipindi chao hiki watazamaji. Ehe, anaitwa Twalib Dule wa Karatu, anasema nampa pole Mama Stanley na mdogo wangu Stanley pia. Naomba dokta nisaidie hapo kwenye kipengele cha genetic. Ni kwamba ikishatokea kama kwa Stanley na wajukuu zake wanaweza kuja kupata hii changamoto, atatujibu hapo. Huyu anasema anaitwa Ainea Malinzi pande za Meatu Shinyanga, anampa pole huyo wa Tanzania, anaomba tumshike mkono. Haya, asante. Huyu anasema mimi mwalimu naitwa Mr. Edwin Edward Kaswiza, nimeingia Dodoma asubuhi hii kutoka Dar es Salaam, tayari nimeshatuma shilingi 20,000. Haya, Mungu akubariki, asante.
Asante, asante.
Anaitwa Kitembe, nitoe pole kwa mama wa mtoto. Nashukuru Hello Weekend kwa kazi nzuri, naamini atapata msaada baada ya hiki kipindi. Asante. Anaitwa Yusufu Ndurabi, somo la leo ni zuri sana, nawapongeza sana UTV kwa kutuletea mada iliyogusa watu wengi sana, hongereni, shukrani. Na huyu anasema pole sana mama Stanley, nipo Tandahimba, naomba kufahamu, je, degedege inaweza kusababisha kupooza kwa ubongo? Maswali mawili hayo, la genetic na la degedege. Twende kazi.
Okay, tukianza na genetics, kama mtoto huyu atakuja kuwa na mwenzi wake, sawa, mara asilimia kubwa kidogo masuala ya vinasaba yanaweza yakawa ya urithi pia, lakini kikubwa ni kutoa tu elimu, sawa, kama hivi tunavyotoa ni kwamba na tunashaurigi pia watu wanaokutana, yani wanaotaka labda kupata mtoto miezi 6 kabla kwanza watakuwa wafike kliniki kwa ajili ya ushauri wa wataalamu wa afya. Lakini ukiacha hivyo, kuna check up ya vipimo watu huwa wanafanya, sawa. Kuna kitu tunaita torture screen, sawa. Wamama unaweza kushangaa kuna mwingine anaweza akapata ujauzito ikifika muda fulani inaharibika, sawa. Ikifika muda fulani inaharibika, kumbe tu alikuwa kuna baadhi ya vimelea anavyo ambavyo vinasababisha ule ujauzito uharibike. Sasa ukiangalia kwenye torches hapa kuna virus ambayo inaweza kusababisha infection mtoto akiwa ametunga tumboni, sawa. Wanaweza wakaenda wakaasili mpaka nini ubongo. Kwa hiyo faida ya kufanya check up pia ya wanandoa wawili ambao wanatarajia kupata mtoto ni nzuri zaidi, ijapokuwa mtakuwa wazima kiafya. Siku hizi mara nyingi watu huwa wanapenda sana aidha anacheki tu kama ana uwezo wa kupata ujauzito anabeba, lakini pia kuna nafasi ya kufanya check up ambazo za kuja kuepuka haya matatizo, sawa. Unaweza ukampima mtu labda una vinasaba hivi na hivi, nyinyi tunawashauri mkipata mtoto wenu anaweza akaja akapata changamoto hii. Kwa hiyo tunashauri hapa aidha mmoja awe hivi, wa pili awe hivi. Kwa hiyo kiufupi, kwa watu wenye vinasaba kama naye anaweza akaja kupata mtu wake baadaye, na anaweza akaja kupata changamoto kutokana na sababu ya kivinasaba hiyo.
Degedege
Kwanza, kupooza kwa ubongo wenyewe inaweza ikasababisha mtu akapata degedege pia.
apate degedege.
Kwa hiyo ndo maana wengi
Kwa hiyo kipi kinaanza?
inategemea sasa. Kuna mwingine ubongo unapoza baadaye kuna dalili pia unaweza kushangaa mtoto amelala lakini anapata
Degedege.
Degedege.
degedege pia. Lakini pia ukipata degedege ambayo tunaita seizures au epileptic, sawa? Epilepsy tunasema. Yenyewe mara nyingi huwa inapiga shoti mishipa ya fahamu kwa upande wa degedege pia, sawa? Lakini sana sana mwenye kupoza kwa ubongo complication yake au dalili zake pia anaweza akawa anapata hii degedege.
Degedege.
Na kuna kitu muhimu tunatusisahau kingine, mama atajuaje kama mtoto wangu labda ana shida ya kupooza kwa ubongo, sawa? Mtoto akiwa mdogo, kwa mfano mtoto akiwa ana miezi 3, Baada ya kuzaliwa tunatarajia mtoto awe anaweza kukaza shingo. Kwa hiyo kwa hao wenye dalili ya kupooza kwa ubongo, unaweza kushangaa ni kwamba kukaza shingo hawezi. Mtoto akifika mwaka 1.5 au miezi 18, tunatarajia mtoto awe anaanza kutembea. Ukimsimamisha miguu inakuwa iko Lakini kuna mwingine unaweza kushangaa anafika miezi 18 lakini mtoto hawezi kufanyeje kutembea.
Imekaza.
Au unaweza ukamsimamisha anakuwa iko floppy. Yaani floppy sawa sawa na either maybe umesimamisha kitu lakini kina akiwezi kubalance, sawa. Kwa hiyo ni moja ya dalili ambazo mama pia anatakiwa kuzijua, kutambua kama mtoto wake atakuwa na dalili za kupooza, kwa maana atakuwa amfikishe hospitalini mapema sana.
Ndio. Kwa uchache Mutegeki, kwa sababu mama huyu ni kwamba tukitumia kisa chake, yeye amepata bahati ya kwamba dada hajamtupa mkono. Licha ya kuwa na mtoto kama huyu, maisha yanapaswa kuendelea. Ninyi wataalamu wa jamii mnashauri hawa wanaweza wakafanya nini wakina mama mfano ambao wana watoto kama mama nani mama huyu, kazi za kujiingizia kipato, malezi yaendelee, lakini wapate 100 200. Mnashauri tunaweza tukawasaidia nini kama jamii?
Kazi za kujiingizia kipato ziko nyingi na ndizo hizi hizi tunazofanya. Cha kwanza kabisa ni mazingira rafiki, na shida ya mazingira rafiki ni sisi hapa kukubali yule mtoto, sisi tunaomzunguka yule mama. Tukikubali yule mtoto, maana yake yeye atafanya kazi, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba hana mtu wa kumwachia yule mtoto, na hata anakwenda kule kazini watu ni kama wanaona analeta shida mazingira yale. Kwa hiyo shida ni sisi kukubali mazingira ya yule mama, sio kwamba kazi zake hazipo, labda kazi zake ni ngumu. Mazingira ya yule mama, anafanya kazi na yuko na mtoto wake na kazi zinaendelea. Sasa sisi hatumuhitaji yule mtoto, hiyo ndo changamoto, sio kazi. Kazi zipo, ila sisi kukubali kwamba yule ni mwanae na ile hali ya mwanae ndiyo hali aliyokuwa nayo na tunaweza tukaendelea nayo. Hiyo ndo changamoto. Kwa hiyo shida iko kwetu sisi kukubali, tunaita social acceptance na social recognition, yani kumtambua yule mtoto na tukakubali kuwa naye ni sehemu ya jamii yetu.
Ni sehemu ya jamii yetu.
Basi
Kumbe changamoto ni sisi tunavyoona mambo.
ni sisi wala sisi tunavyoona mambo
Changamoto sio mtoto, changamoto ni sisi.
sisi hapa. Na kitu kingine ni namna tunavyowasiliana na huyo mtoto, kwa sababu unavyowasiliana na mtoto mwenye hali kama hii, unatakiwa umtazame usoni ili yeye aweze kung'amua kile unachokizungumza, na sio uzungumze haraka kama mimi ninavyozungumza na Messi, ninavyozungumza na wewe David. Natakiwa nizungumze naye taratibu, aelewe ni nini najaribu kumwambia. Sasa ile scenario yote, kuna watu hawataki kusumbuka kabisa, wanaona hili ni tatizo, yani tunasumbuka, tunajipa shida. Kwa hiyo mitazamo yetu sisi wanajamii ndio kitu cha kwanza ambacho kinarudisha nyuma. Watoto wakiwa wanacheza wanamtenga.
Sema ninachopenda watoto, kabla hawajaambiwa msicheze naye, wanakuwa hawaoni tatizo.
Ila wazazi wakianza msicheze naye kabisa.
Tatizo linaanza wanapoanza kuambiwa msicheze naye. Na mtoto ana iana, sasa mama amesema tusicheze na huyu.
Mama amesema tusicheze naye.
Malaika hadi mahakamani wanakupasua.
Nampongeza Dr. Mkeyenge kwa kutupatia ufafanuzi wa tofauti ya kupooza na utindio wa ubongo. Asante sana. Anaitwa Mwalimu Divel kutoka Tanga. Anasema asalamu alaikum. Leo Hello Weekend mmetupa elimu nzuri sana. Naitwa Rashid Abdalla na mtoto wa kiume kwa sasa na miaka 33. Amesoma mpaka form 4, anaongea vizuri na anaelewa. Tatizo lake ambalo analifanya ni kama mtoto mdogo, hata kuoga na kupiga mswaki ni kwa shida sana, na mama yake anasema tatizo lake la ubongo unakuwa taratibu. Sasa je, ni nini kifanyike? Pia nampa pole huyo mama na mama haya, nipo Mapula Msumbiji. Anaitwa Chande kutoka Tandahimba, anasema naomba haya, hii ameshaielezea. Anaitwa Twalib Dule wa Karatu, nampa pole mama Stanley na mdogo wangu Stanley. Pia naomba dokta nisaidie hapo kwenye kipengele cha genetic, ni kwamba ikishatokea kama kwa Stanley, haya hii na pia ameshaijibia. Ehe, dakika zetu imebakiza mbili tu sasa hapo dokta inabidi tu uhitimishe, hakuna namna.
Okay. Kuhitimisha ni kwamba tumemwona mtoto wetu ana changamoto ya utindio wa ubongo, kwa mfano kutoka kwa mama Stanley pale, sawa. Ni vitu ambavyo ukija kuangalia hata mume pia amemkimbia, lakini sio kosa la mama, sawa. Hivi ni vitu vya kutoa ushirikiano kwa wote wawili, na maana mama pamoja na nani na baba.
Na baba.
Sasa tufanyeje ili tuje kuondoa hizi changamoto? Kwa mfano kwa upande wa serikali na Wizara ya Afya, kwa sasa hivi mimi nasema ni kwamba tukiipa lawama tunakosea.
Kwa sababu ya kuna hospitali nyingi zimeanzishwa na zina vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuseva ya mambo yasitokee. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni sisi watu wa media na sisi watu wa elimu tufikishe elimu kwa jamii, kwa nini watu wanapata matatizo ya kupooza kwa ubongo, sawa? Lakini pia wanandoa ambao wanajiandaa kuja kupeana ujauzito, sawa, wanatakiwa wao wanafika kwa wataalamu wa afya na kuuliza mambo kama haya. Tunaona kuna watoto wanapata mitindio ya ubongo, tunaweza tukaepuka vipi? Kuna elimu wanapatiwa pia ambayo itajumuishwa na mama kuanza kliniki mapema. Kuna wengine unajua wanachelewa kuanza kliniki. Mtu anaanza kliniki mimba ina miezi 7 au 6, ni makosa kisheria, sawa. Lakini kuna mwingine unaweza shangaa ni kwamba kama tulivyozungumzia awali kule ni kwamba uchungu amepata, anakwambia subiria kidogo. Na hii hasa inakuwaga vijijini mpaka uchungu uchanganye alafu ndo unaenda. Lakini kuna mwingine yuko mbali sana na vituo vya afya. Kwa hiyo unakuja kuangalia baadaye, anakuja anapata changamoto ya kupata mtoto ambao mwenye matatizo ya au wenye vitundio ya ubongo. Kwa hiyo tunawapa elimu watu swala la ujauzito, yani ni swala ambalo liko very serious. Mtu akibeba mimba miezi 9, yani atakuja kupata furaha kubwa sana akipata mtoto wake ambao mzima wa afya, hana changamoto yoyote.
Asante.
Yes, kwa hiyo ni kama hiyo.
Asante sana Dokta, dakika zetu zimesha tutakatwa hewani. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi. Tumejadili hili na tumeangalia somo zuri kabisa juu ya kupooza kwa ubongo. Mimi naitwa Meryl Simbani, nilikuwa na
David wa Karungi pamoja na Dr. Mkeyenge, Abdul Mkeyenge na Hilarius Mtege kimwanasosiolojia. Asanteni sana.